Mm-mm, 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 mm-mm. Time for bed, honey. Mm-hmm. Bedtime, my brother, bedtime. Tomorrow is not school, but mommy's doing a bibo. Mommy's doing a bibo. Aro, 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 ai bibo. Aye, watu wamenipata off guard hapa. Watu wamenipata. Iko wapi ile nipatie remote? Aro Priska Nelima, Doreen Kwamboka, aro my bibo, how are you my bibo, ayo my bibo, aro my bibo, aro my bibo. Leo nimekuwekea music fulani hapa. Msanii Chambo, karibu sana. Rastponi, karibu sana, karibu sana. Aro, karibu sana, karibu sana. Tag your bibo, tag your bibo, tag sea sea. Fred Odago, hi Chestnut, how are you? How are you? How are you? Welcome, welcome my bibo. Welcome my bibo, welcome my bibo, welcome tag tag sea. Ngoja kidogo, kuna vile mitambo yangu sijui inafanya aje. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Aro aro tag sea, tag sea, tag sea. Tag sea, tag sea. Wambo King, Rastboni, Tom, Tony Kagwaya, Jesinta Philosophy and Jesinta, Mama Kesira, Elfin Mosinto Bitange na kuona kabisa. Linda Asidibu, Flisa na kuona kabisa. Welcome, welcome, welcome my people, welcome my people, welcome my people, welcome my people. Tag, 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 sea, tag, sea, tag, sea. Tag, sea mitambo. Isaiah Charles, Isaiah Mbura, Charles, Opi, Opi Alice, Linda, Opi Alice, Samuel Yonkundi, Isaiah Mbura, Mayo Kiprimo, Eunice Njoki, Elfin Mama Kesira, Resangire, Hosea Yego, Rastpon na kuona pale, Leonard Rurma, Peti Nyatsi, Nyakodumo, na kuona kabisa Aro my bibo. Kennedy Baba Sonko na kuona Amos Mungai, tuned in. Sea, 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 tagi. Sea my bibo, sea my bibo, Rensal Media, Debbie Honda, karibu karibu, Chwani ya Bondi, na kuona pale, na kuona pale Chwani ya Bondi, happy belated birthday, it was your birthday yesterday. Peti Nyasti, Master Patuxi, Mwartumu, munaita Mwartumu, Tony Kagwaya na kuona tena, ako hapo Doris D, Mwartumu, watu yangu ya Garifu wakuje wote. Please Kadelima tagi watu yangu yote ya watu yangu yote ya nini ya inaitwa aje? Watu yangu yote ya Garifu, wale watu vitu inalia kama token. Endelea, endelea kutagi tagi sea Samkweso Junior, Elizabeth Mokeira, Niki Kibujeli, Rastponi na kuona Nyangunyi, Isaiah Maera, Mwaritumu tena na kuona Mirikusi yaro. Kuna wimbo moja nataka kuweka hapa, nataka kuanzisha, imefanya sijui bad manners kwa sababu mtambo fulani hapa, mtambo silikuwa na jokes fulani hapa. Kuna wimbo fulani inaitwa Tosikane Payechate. Niko na zawadi hapa, iko hapo hiyo zawadi. Niko na zawadi ya Disa Diaba. Niko na zawadi ya Diso. Ile mtu ambaye ataniambia hii wimbo Tosikane ilikuwa unfair dini, yani ilikuja kwa market tarehe gani, ilikuwa launched. Alafu atakula t-shirt moja hapa ya Tosikane ya Echate Generation. Ndio leo amenifalisha, amenisponyo hii, amenisponyo inaitwa aje hii so ya leo. Na kuona Kipkurui Gilbert, Fiona Kusto, Hi Basons, Tolili Kwamboka, Hi Bason from Dubai, wale watu ambao vitu nini yao inalia kama token. Nyege silalia kama token. Asanteni sana, asanteni sana, karibuni karibuni. Welcome my bibo, sea sea tag, sea sea tag. Ukiona tayakita na kuona muntu yangu karibu. Hii ni ngoma ya Echate Generation. Hiyo wimbo inaitwa Tosikane. Ule ataniambia ile siku hii wimbo ilikuja hii Tosikane, anapata tiso ya bure. Angalia Gwini sasa, Spinika na kuona pale Samkweso na kuambia kabisa kabisa, na kuona Daniel Nyangito Mwalitu na kuona Mayo Kiplimo, asante Gwini Ominde, karibu sana. Hii ngoma inaitwa Tosikane ya Echate Generation, Rasangire Gilbert from Minneapolis. Leo najua wefu utatembea tu, wefu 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 itatembea kabisa. Rofi rafi rafi osoro osoro, mtu yangu ya nguvu na kuona kabisa. Welcome my people, welcome my people. Niko na tiso ya kupeana pule. Ukisema ile siku hii wimbo inaimba ya Echate Generation, go to his YouTube channel and subscribe, watch this song. It is a very good song kwa wale wanasikia Kikisii, iko na maneno chu yake. Chwani Tanui na kuona Skava Marcos, Chale Diobio na kuona kabisa. Asanteni Wanjiro Waome, Elipoisi, hii desert nimesema ukisema ile siku ilikuwa ni fair wimbo na kupatia Disoro Titi Senior, Mirikus Princess, karibuni karibuni. Tagi ya bibo, tagi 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 tagi. Tuendelee kuheshimiana. Hii wimbo nimesema tuheshimiane, tuheshimiane. Karibu karibu, tagi tagi. King Church, Samuel Bosire, Frona, Fiona Kusto, Martumu Didi na kuona mtu yangu my sister Finipoy Rukaku na kuona sana.
Lesangire Bernard Mogere, naona mtu yangu ya nguvu Okiondo te actor na kuona pale, Osoro Osoro te actor na kuona pale, Agaya Difina Rotich Senior Bernard Timothy na kuona Lydia Chozi, Ignatius Yombogo, Eric Mirere, Lini Moraa na kuona kabisa. Soni kwa Gweru, kama unataka hiyo Tiso, nimesema muna nataka hii Diso aseme ile siku hii wimbo ilikuwa launched. Hii atosikane. Diso nakupatia kabisa kabisa. Sari Olivia na kuona pale karibu. Faith Nyakerario, welcome my person. Welcome my Obio. Obio karibu sana, karibu sana my bibo. King Enoki, karibu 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 karibu. King Church, thank you very much. Enjoy, be safe. You guys mnaona vile third wave inakuja vibaya. Thank you very much. On 10th March, Elfin Mama Kesira umejipatia dessert. Elfin Mama Kesira uingia inbox tujue vile tutapatana nikupatie diso yako. You are the proud winner of where diso ya HT Generation. Alison Ndenda, welcome Eric Mira, Atani Saire, Ruiz Nyaboke, Vincent Yachevi, Duke Mwainga HT mwenyewe. Tosikane tusapata msindi wa diso yako. Thank you very much mheshimiwa for the dessert. Samukweso, Elfin, Ramali Sadi, ndani ndani. Isaiah Mbura ndani ndani ndani. Tag tag tag, share share share. Tag everywhere. Chef Maranga, hii wimbo ni ya Duke Mange Chate. Inaitwa Tosikane, wimbo ambayo iko na adabu sana. Sasa kuna kijana mmoja nilikuwa nataka kumwimbia, nataka kumwekea wimbo. That boy is an upcoming artist. Lazima tujue vile tunasaidiana kama wasanii. Tunainuana mara moja moja, mara moja moja, moja moja. Samson Opole, Elfin ulisasinda diso mara tatu tatu, weke namba yako kwa inbox tutafutane nikupatie diso. Jeff Maranga Kale Bwasting C Nyachio, Vincent ya Jeffy, welcome my people, welcome my people. Tag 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 tag, share tag share. Kuna kijana mmoja anajiita Kibandaski. Huyo kijana alisema lazima niimbe wimbo yake hapa ya Kibandaski. Sijui ni gani lakini naweka Kibandaski. Tutachulia mbele. Anyway, tag people, tag people, Lesangire, Penny Omoka na kuona te Kid Edmond, Enjoy Edward Okwiri, kupai hiyo diso. Edward Okwiri ukitaka kununua hii diso ni 1000. Hiyo namba itapeanwa hapa mswa, kuna mtu ambaye anaenda kukupatia machipu saisi. Gekonge Kurubo, welcome Choice Bundi. Chwea Poli, Samuel Bosire, leo kuna mtu ni kama ameniongea saisi ya Mungu amenyonga na mate. Alison Ndenda, diso sinakucha kabisa. Asante sana kwa ule mwenye amesinda hii diso anaitwa Mama Kesira. She was the first one to say ni ya 10th March ndio hii wimbo ilikuwa unfailed. So mwingine atakuja next week, mwingine atakuwa mshindi. Nilson Mr. Church. Hii disadi inaenda na 1000. Papu Agwata my boss. Welcome kabisa na kuona pale. Julius Anunda, Rafi Maki, Isaiah Ochicho. Semeji yangu mkubwa sana. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Huyo kijana nilikuwa nataka kumwimbia hii wimbo lakini nitamwekea pande sana wakati ya mwisho. Now we have a winner, Mama Kesira, thank you very much. You will contact me. Na ule ambaye anataka hii t-shirt pia ni 1000 HT Generation, unapata any color you want. Ukitaka color ya mandisi kama kwa ni Mkisii utapata. Mtu anataka color yote anapata. Asante sana Disetria Choice Bundi Term Pamela Bosibori. Diso ni 1000 HT Generation. Kama utanisika vizuri nitakupatia pule Evergreen, si kunisika hii ya physically. Kunisika pengine kwa upongo. Evergreen kwa mbisi, Ngetich Kipkurui ya machi na kunywa. Kuna mtu tu ameniongea ni kama ameniongea vibaya nikamesa mate. Ya den de defense gari tapi. Hai. Vincent ya Chefi haro. Ya ndio hiyo namba mmepatiwa na mheshimiwa hapo, mmepatiwa na Mangie Chate. Mmepatiwa Chate na amekupatia hapo namba ya kupata kitu inaitwa nini? Diso. Utapata diso. So guys, I hope you had a lovely weekend. Actually, yeah, weekend. Mnaona third wave free inakuja. Na sisi kwa Kenya hatusikii kazi ni mrambesi mnyonyesi kila mahali. Tuko mrambesi tunanyonya majupa kwa mapaa, tunanyonya street, tunanyonya watu, tunanyonyana, tunarambana. Ndio hao kwa mapaa kila mahali. Unaona third wave ile inakuja. Watu wanaanguka kama insi, kama nzige. Unaona vile tunaanguka. So guys, it is up to us to actually nitasikwa na uongo. Yeah, mimba ya akili itanisika. Kuna key third wave I was talking about. Na nimewacha kusoma comments ndio niweze kufocus, hata kwa sitakuwa focusless kwa sababu nasikia ni kama niko na sore throat kidogo. Hii third wave imekuja na ubaya. Tafadhali for the next 2 weeks until 5th March, to 5th tuko March, 5th April. Tumeambiwa tukae kwa nyumba. Tukae nyumbani tafadhali. If you must go out, tafadhali enda fanya kitu ya maana. Social distance. Nunua sanitizer. Wekeni hizo sanitizer kwa mkono. Hii mambo tunasinda tukisema, I'm also one of them. Tunasinda tukisema tukikunywa sanitizer ya mdomo ile ma chini sijui whisky, mafodika, hatutasikwa na corona. Jamani ogopa.
Mimi leo nimeogopa na nimeogopa kweli kweli. Nimeogopa properly. So guys, from now until 5th April tunafaa kukua to take caution, tuwache kuanguka ovyo ovyo, tujichunge because things are getting out of hand. So guys, leo nilikuwa hata siko sio nataka kuongelea topic, lakini kila siku topic inakuja na badilisha. Lakini tulisema page ni yangu, nikibadilisha topic si page ni yangu. Kila mtu si ako na page yake. So kwa hivyo ile najisikia kuongelea si ndio ndaongelea ama ache. Anyway, you have seen vile watu wanauana hapa nje. People are killing each other. Kobos are finishing each other. Why? Why are they finishing each other? Na kila siku naongeanga juu ya kobos na nitaongea tu kabisa because vitu zimekuwa mbaya. Vitu zimekuwa mbaya. Sana sana vile hii korondo ilikuja imetukorondo kwa manyumba, sasa tumejua tabia zetu. Sasa my question ilikuwa, do you know your partner well? Before you get marriage, before muanze cooperation, before muanze kusikia utamu ya kuexchange fruits, mpaka mkachuana na mtu kabisa, ulichuana naye kiasi gani ndio mkaanza kuishi pamoja kama wife and husband? Huyo gaidi wako ulimchua for how long? Huyo delira yako ulimchua for how long? How long have you known your guide for you to start? I don't know if it's wedding, it's come we stay, it's come we try, it's whatever. Tufanye patapotea. How long did you know your guide? How long did you know your delira? Because things are getting out of hand. You come and find some kobos, unapata mtu mlichuana, wengine mnaenda mnatoana kwa mapaa. Mlienda ukaona, umeona Nyaboke ametingisa kiuno, hujui tabia ya Nyaboke, lakini kwa sababu kiuno yake imekufurahisha na nini backstage yake iko mzuri, forward ever, forward traveler yake ya mbele iko mzuri, umeamua kuweka Nyaboke kwa nyumba. Na tabia bado uchachua tabia yake. Uchachua kama kwao ni warogi ama wajawi ama wanaitiranas, uchachua kama ni watu ambao watu tu fisirani ndogo ndogo, uchachua what kind of a person Nyaboke is. You just want a booty in the house. Am I making sense? Most of you unaenda unatoa mtu kwa paa. Umeona kuna amekuwa brown. Anakaa rangi ya 1000 na siku hizi hata 1000 sijui ni karagani ile. Ako na rangi ya 1000. Ukasema huyu lazima. Umeona gaidi imechikalisa vizuri pole pole, ni mbole ana maneno, amekunywa kitu yake pale haraka uwezekanavyo. Wengine mumeenda pengine tuseme camping ya kanisa. Watu wameenda kanisa, mnapatana kwa kanisa just because. Msifikiri mtu anaenda kanisa wote ni wasuri. Kuna wale wanaenda kuwinda na nia mbaya na wengine na nia mzuri. Kuna wale wanawinda in a good way, wengine in a bad way. Sasa una assume because nilikutana naye kwa judge is a good person, ni gaidi mzuri, ni delira mzuri. Mnakimbisana, mnakimbisana wengine wenyu, mnakimbiza haraka haraka, mnaenda kuandika andika hizi karatasi za wedding, mnakimbisana, mnakimbisana kuandika. Uchachua mtu vile yuko kwao. Uchachua hiyo gaidi yako inang'orota mate inafika wapi hata uchui. Auchui pengine ni mtu anatembeanga usiku ama anaongea usiku mzima, uchui. Lakini umekimbisa 10 mbele ya 9, umewacha 9 nyuma ukakimbia na 10. Kuna mtu ananiuliza mambo ya Sabot. Nimeweka namba yangu ya M-Pesa hapo, naweza wekea Nyaboke Jai apate nguvu ya kuendelea kupiga kelele hapa kwa Facebook. Uchachua gaidi, uchachua delira yako, uchui anything. Umekimbisana. Baadaye, oh, huyu mtu, oh, unachua anafanya hivi, anafanya, sijui anakuranga, sijui anaendanga, sijui anararanga, sijui kwao wako hivi, uchatembea usago kwao, lakini msapanga wedding. Hauchafanya kitu yoyote, umefanya nini? Umekimbia, mumefanya come we fanya patapotea. Pick up, I see you, I see you not pick up. Nyinyi ndio mmechua, mnachiona, mnachua mko in rough. You have become so much in rough in a way that you cannot live without each other na hamjui tabia ya mwenzako. Pengine hata mtu ni mwizi. Pengine mtu ni changiri cha mbasi tu. Lakini wewe since umesema I have met the one, there is nothing like the one. Na hujafanya kitu inaitwa Ground search. Uchafanyia mwenzako ground search. Haujui kwa wako wangapi ama watakutandika, hujui anything. Usakimbia umeenda kuishi na mtu ya wenyewe. Alafu unakuja kulia baadaye. Wengine mnakutananga hapa hapa Facebook. Kuna zile zinawaki, sichakata. Lakini baadaye unakuja kuchata pia mwenzako. Pengine anakula chapati 10. Pengine ni mtu anasiaga ugali kilo 2 na ucha soya. Lakini hapo kwa chakula si ati ni kitu kubwa. It's not a big deal. Chakula mnaweza tafuta mkule kama watu hawana akili. Kuna hizi tutabia, kuna utu tutabia tudogo tudogo unapata mtu ako nayo. Facebook mmechuana mwambiana hi hi, kesho yake mmeona, hujui tabia ya mwenzako. Tabia sasa inaanza kutokea sasa umemweka kwa nyumba. Sasa umempea makaratasi, unapata ulioa Delila wa ukweli. Daughter of Jezebel mwenyewe. Sasa alikuwa anakudanganya kidogo kidogo. Msichana unapata Delila wako hata chokoni kuingia ni shida. Hataki hata kufanya wanawake, na nitasema saa hizi na nitasema tena. Amani woman is blessed. Mwanamke ndiye anachenga boma. Ukweli urongo? Hao wanawake ambao mko na tabia za kuwachukia msichana kwa kasi afanyie bwanako, are you normal? Angetaka msichana kwa kasi si angetoa huko nje bila kuoa wewe? Wewe ni wa kasi gani? You should be able to cook for your husband. You should be able to iron for your husband. You should be able to serve your husband food and everything. Hizi vitu za kawaida zenye mama zetu walitufunza. Lakini wewe umeenda kuokota slay queen, umemweka kwa nyumba. Gaidi mnanisikia. Umeenda umeokota slay queen, mtu ambaye achui hata ukimwambia apike chai anaanza kukaranga kitunguu. Nani utaenda kutetesa nani? Because umeenda kuangalia pande ya nyuma na pande ya mbele na hapa. Lakini hapa uchangalia anything. Unaanza kulia kwa nyumba. Wewe mwenyewe mahali ulimtoa. Umepata slay queen ameweka manyoya hapa yote. Ameweka vitu kila mahali. Wakati yako itakuwa wapi? Wakati yako itatoka wapi? Nowadays ladies tumekuwa manyangumi kabisa, tumekuwa matumbiri vibaya sana. We don't cook in the houses. We don't wash, we don't do anything. Mnakuachia wasichana wa kazi. Halafu gaidi yako ikianza kupandiria huyo msichana kama hopi, unaanza kulia. Ama gaidi yako ikianza kutoka huko nje unaanza kulia. Because yako anajua mtu anaoa. Ameenda ametafuta slay queen. You cannot slay in your, you will slay in your house but you cannot slay for your husband. Yes, you will slay sasa mnaenda mahali, lakini si kuslay to a point of not doing anything as a woman. Wengine mnaoa, unaona Nyaboke kuna mwili mzuri na sina akili. Watoto nani atawafanyisha homework? Nani atawafanyisha homework? Ni hiyo makalio itawafanyisha homework kama ni hiyo face ulienda kutafuta? Wewe umeenda umetoa gaidi huko. Gaidi wengine hata wachui gaidi zao zinafanya kazi gani? Hauna habari. Wewe unaona gaidi anatumia pesa, anatumia pesa, anatumia pesa. Hata hujai muuliza anafanya kazi gani. Usachingiza kwa boma ya, kwa nyumba ya mtu. Pengine huyo mtu hata ni muuaji. Hauna habari. You don't care because you have seen money. You just want to go with the money. Umeona ugaidi, umeona ugaidi ananitosa. Wanawake wengi sasa sisi tunapenda pesa. Hakuna the only kuna mtu, hakuna watu wa nini wameanza. Watu wa ma opposition wameanza kunipigia simu. Umeenda umetoa gaidi kwa hapa ama kwa jaji ama mahali umemtoa. Hujafanya any background check. Ndio huyo usaingia kwa box yake, umeingia kwa boma yake. You don't know what he's doing for a living. Pengine hata anaipia maiti hujui. Wewe umekimbia umeona pesa. Baadaye unakuja kusikia ni mwizi sugu ama unakuja kumuona mahali ara kumbe ilikuwa wanugu wasoso. Unakuja kupata pengine kwao yani yeye ndio hata wanafurahi vile ampata pipi because wanashindwa nani angepata huyu. Hujafanya background check. Juzi juzi mliona huyu Mkisii alikuwa anawekelea bwanake mateke. Yaani anainua mateke akiuliza bwanake na si had a very valid question. Question yake ilikuwa very valid. Alimuuliza, ungelijua unachua mahali nimetoka kweli? Ungeuliza mahali nimetoka kwanza. Hiyo inamaanisha nini? Ameficha tu tabia. Unapata gaidi inakupiga makombora kwa nyumba, inakuweka mangumi sila kichwani.
Because you did not do background check. Unakuja unapata mtu pengine alikuwa na mapipista. Wewe sasa umekuja hapo unajiona wewe ndio Queen B, kumbe wewe ni Queen C. Said. Hii haraka tuko naye ni ya kasi gani? Angalia hii korondo vile imetukorondo. Sasa ndio mmechua tabia za gaidi zenyu na madelira wenyu. Marriages have broken. Couples have gone this way that way. Yaani hawataki hata kuonana. Because why? Because wengi hatuchuani. Hatuchuani, we don't know each other. Tulipatana maybe kwa kasi, you are busy, I am busy. Asubuhi tukiamka tunaenda kazini. Jioni tukirudi, kitu ambayo tunafanya ya maana ni tupike ama tukule. Wale ambao hampendi kupika, kupikia wase yenyu, mkule, muoge, mlale, pengine samukwale itembe na kesho mwamke muende kazi. Ila wakati mko pamoja ni weekend, na si weekend yote. Saturday unafanya kazi half day. Sunday mnaenda kanisa, yani ni kama mnaonana in inaitwa aje? Ni kama kuna timetable ya kuonana. That is why hamjuani. You have not spent time together to get to know your partner. Uchachua partner yako. Sunday kanisa, chama. Wanawake sisi tunapenda msanii ya chama. Sunday kanisa, chama. Saturday mkitoka sijui kanisa wengine ni wapi, mnaenda Mrambesi kwa mnyonye sapa. Mnaenda kukura kunyonya chuba. Ujui partner yako. Pepo uko sawa, niko sawa, tuonane basi. You don't know your partner. So when hell breaks loose, who are you going to blame? Why don't you take time? Kama mtu ni yako, hata ikikaa miaka 10 ni wako. Ikikaa hata miezi 2 muwachukane, akukuwa wako. Hii ukiritimba tumekuja kukua nayo ya kukimbiza marriage. Hii right now our generation out of 100%, yani kwa mia nafikiri 20% ndio marriage zinawaka. Nowadays unapata mtu mwanamke ameolewa, Delila ako na guide yake hapo. Sasa ile mlikuwa, saa ile pale mlikuwa mnaipiana ipiana, mlikuwa yani libido, damu siko juu. Gaidi anaweka Delila kwa nyumba, Delila sasa anaanza kuweka mguu hivi. Na wewe ni bibi. Umeanza kukasia bwana yako mali ya asali. Ani boti utaki kumpea ani boti. Because sasa umekuwa comfort zone. Umeingia comfort zone ile ya sasa siamini kwako kwa nyumba kama bibi. So nataka kuanza ku misbehave. Una misbehave nini? Hiyo anibot utaki kupatia msee, unataka kupatia nani? Gaidi anaanza tabia zake zile za kukucha wee hours of the night, saa 8, saa 9 ndiye anakucha kwa nyumba. These things you should be very careful, because if you are a married man, if you are a married guide, saa 9 asubuhi ni nini unatafuta huko nje? What is it you are looking for out there? Why? Why? Saa 9 mtu ako na pipi. Badala ukuche nyumbani saa 9, unajua saa hiyo ndio mzee Abdara pia anaanza kutafuta tafuta. Unataka nani amtafutie sio mzee Abdara kwa bedroom? Hiyo uchambasi mnatoa wapi? Hiyo uchambasi iko too much. You are a husband, you are drinking with the fellow men out there, mkitafuta ma slay queen mpaka saa 9. Umewacha pipi kwa nyumba, kuna wale pipi wako na roho ndogo ndogo, wamelia, wamelia, wamejoka. Delila, kula ugali yako, kula mboga yako, lala please. Mtoto kwa wenyewe asikupatie HPV. For what for? Because of why? Because of why? Because you've not learned your partner. Let me tell you, if there's a marriage that can work, it's a marriage where you two, the both of you are best friends. You cannot wait. Yani hata kama ni udaku ni yeye unakimbilia. Baby, uko wapi? Wacha nikupatie msene. Ama wacha tufanye hivi. Yani mnaongea. I have seen couples who don't talk to each other. Mnahisi aje uongee na mtu? Mimi siwezi kaa kwa nyumba moja na mtoto wa wenyewe mwenye aniongelesha tafadhali. Kwanza vile niko kasuku hivi unakosa kuniongelesha, mimi natoka mbio na naenda kwetu. Because imetokana na nini? Hamuchachuana. Hamuchachuana. Delila unakaa wiki uongelesi gaidi yako, gaidi inakaa wiki. Sasa unapata juu gaidi imenyamaza, pia Delila nyamaza. Juu Delila imenyamaza, gaidi pia inanyamaza. Sasa mko na competition. For what? Because of why you have a competition with your own spouse.
Mtu uliamua, kuna hii wimbo inasema hiyo ni chaguo lako. Hiyo ilikuwa chaguo lako. Why do you want to blame your ancestors for your chaguo lako? You should marry your best friend. And best friend apatikane na siku moja, apatikane na siku mbili. Patience. Because why I'm saying patience? Because marriages are breaking. Every day ndoa zinavunjika. Because you have not taken your time to run your guide. You have not taken your time to run your deliver. God each other. Angalia huu guide yako anakula chakula nitosana ache. Huu delira wangu ana PF ache kati ya nini. Kuna mpaka madelira hapa wanapigana na mamata in row. Because where guide you did not take time to run what kind of a person this one is. Ukiona delira yako inaenda kila mahali hakuna mtu anamchangamkia, jua huyo mwanamke iko shida. Akienda mahali anachukua kwa kona ni kama yeye tu yani. Okay, kuna wale wananyamazaga lakini kuna wale wako na roho black, roho nyeusi chafu imechomeka. Unapata tu Delila amekaa kona moja, kila mtu anamsema vile ampendi. Amekaa kona, hata akienda kwa mahindro anajitenga, akienda kwa marafiki anajitenga. Kuna hao wanawake madelila hata wana brainwash wanasahau wanawachuka kwao, unapata wanakimbia kwa kina pipi. My friend, when you get married to that man, unachuma yama kwenda kwao. Except sasa unafaa kwenda kwenyu mara moja moja. You're not supposed to run to your home any day. Sionei madelila, nasema ukweli mahali iko. Munisamee kama ule anasikia inauma, tafadhali sikiza tu, wacha iume kwa for day. Delila na wateteanga daily. More especially because we are told a woman is the one who's supposed kujenga boma. Anaweza break ama a build. But why is it? Ndio maana unapata hata couples wengine wanaenda wanauana, wanapigana saa yote wanauana because you did not take time to learn who your spouse is. Ukuchukua muda yako kuangalia spouse yako ni nani, ulikimbilia tu ndoa. Ulikimbilia ndoa. Ujue hata china yake ya mwisho, hata sana mutaki kujua, wewe unaenda tu. Yaani unaenda kama bendera inafuata ubebo, unaenda tu. You don't care. At least if you don't care, care for your children in future. Kuna watu kwa manyumba sawa hapa ndani, marriage ukifungua hizi maukuta utastuka. Mtu ako na pipi, kila mtu na room yake. Mtu ako na room yake na mwingine room yake. Just because tunalea watoto. It's not supposed to be like that. Pipi na bwana wanafaa walale room moja. Watu hawaongelesani. Is it by force? Is it by force? Mnaenda kupigana mnauana hapa nje for what? Because of why? Is it by force? Na pia at the same time ukisikia kuna kiatu inakufinya mahali, tafadhali usingoje kutoa ngozi, usingoje hiyo kiatu ikate kidole yako pule. Tembea kubwa kubwa. Yaani unatembea kama injili, unasonga kama injili, mbele unyo kwa unyo, mbele kwa mbele kwa mbele. You should run your partner well. Nauliza hata saizi kuna wale watauliza bwanako anapenda nini hata ajui. What is his favorite color hujui? What is haujui kitu? You know nothing. You know nothing. Swali my people. Swali. Hapo utaelezea watu nini? Kuna wale hata bwana yako anakuva, hii gaidi zinakuva, haujui hata kama mali iko wapi, haujui nini iko wapi, haujui kitu yoyote, unawachwa hapo umestand alone because of the relationship you had with your guide. And the leaders, we are supposed to create a cushion for these guides of ours. Lakini kuna wale magaidi ambao walizaliwa na tabu, wale hata ukiwekea cushion bado atakanyaga rami. But at the end of the day, we are supposed to cushion each other. As a couple, tunafaa kucushion each other. Tunafaa kuenda kovi. Hizi madeti za kovi, za ranchi, ujue pengine kama huyu atakuwa anaramba sukari anakumalizia kwa nyumba na hujui. That is just a by the way. That is just a by the way. Na ni kama nilisema last week, you cannot change a guide, you cannot change. A leader can be changed. As women, we are changeable. Depending.
Lakini ya gaidi you cannot change. That is why I am saying you should run your person. Enda COVID date. Enda hizo hizo ranchi, enda hizo kamunyweso mnaenda ndio ujue gaidi yako ikileo inakaanga aje. Date for some time, go run each other, run each other, run each other every day, every day, every day. If a guide isolates himself, there must be something. If a delira isolates herself, there must be something. Kwa nini utake kulala usiku kama mcha solve kitu? Ndio kwa maana nasema run your person. Siende kwa mtu mlikuwa mnaongea vizuri, anakuja anakuwa pupu. Anakuwa pupu kwa nyumba. Suddenly aongei, amefikisha mdomo ambassador na ako Kencom. Mtafanya aje? Mimi nasemanga siwezi lala kama sija solve kesi yangu. Kama sija solve, kama sijaongea na gaidi yangu tumalizane, siwezi lala, siwezi lala. Nitalala kama tumemaliza, tumekuwa sawa. Na kama itakuwa sawa, basi Mungu atusaidie. You should be flexible with your spouse. Very flexible. Ni nini mbaya iko hivi, iko hivi, iko hivi. Tusaidiane aje ama nimekukosea umefanya hivi na hivi. Mdomo iwezi toka hapa iende hapa kwa sababu umeapologize. Macho yako itatoka hapa iende hapa kwa sababu umeapologize. Iwezi. Nionyeshe mtu mmoja mdomo yake ilikatika because ali apologize. Alifanya makosa aka apologize. Sometimes we even say sorry just for the sake of peace. Tusikue sisi wote ni fahali. Fahali mbili tukipigana, nini naumianga? Nyasi. Nyasi ni nani? Watoto wetu. Our children ndio wanaumia. Tutaambia nini watu? So you should be able to date your spouse for some time before settling down. Unafaa ujue what ticks her, what ticks him. Eh? Maybe ukifanya kitu fulani atakasirika, ujui. Maybe nikiweka kitu fulani, pengine unajua kuna wale hata ni notes. Kwanza sisi madelira tuko na tabia mbaya. Tukisaa ile tunafurahisha hawa wagaidi zetu. Tunawafurahisha hata kitu. Sasa ile unajua unapita kwa sitting room, unapita hivi anakugonga backside. Unasema hey, wacha. Sasa ile umesaa mtoto unakuwa mnyama. Akienda usiku wewe papa nani wacha. Because why? Because of why? Ako magaidi ukipata kama umpatii time. Let me tell you the leaders, these guides of ours, hata tusiwapatia time, unapata tu kuna wale wako idle wanachua kupeana time. Wanachua kupeana time. Uwezi sindana na ndovu kunya. Ako magaidi hatuwezi sindana na wao, hata tulie, hata tufanye nini. Kitu imetuharibu ni Beijing tulienda. Even if you argue with me, kuna wale madelira wata argue kabisa kabisa kabisa, wata argue. Lakini hatuwezi sindana na magaidi. Tengeneza kwako. Wachukana na mambo zingine. Hakuna gaidi utamtengeneza vizuri, muongeleshe vizuri, akuje tu kama ni mnyama, unless amerogwa kwao ama anafuta hizi pangi mbaya, anakunywa pangi. Hakuna gaidi utamwekea treatment tu mzuri aanze kukutreat vibaya, unless ni wasimu wa kia Mungu. Ama apate delira ingine ya kumjitu huko nje, akuje aanze kuleta kisirani kwa nyumba. But it is no way, sitani kama kuna gaidi tu ako na akili zake anaweza anza tu kukufanyia bad treatment kwa nyumba, na kama unamtreat vizuri, huyo naye tembea, yani kanyaga, usiangalie nyuma ukugeuke chumvi, unaenda ukiendanga. But we should strive. The reasons that are making the marriages a scam nowadays, and I said marriage is not a scam, we are the scammers. We are the scammers. Tunataka kushindana. Gaidi akienda huko unataka kuenda. Gaidi akifanya unataka. Gaidi akiitisha Guinness kubwa unaitisha Guinness na Coke. Gaidi akisema anaenda siku mbili wewe unataka kuenda nne. A woman's place is in the house. Mara moja moja hata raha hatujakatazwa raha, raha sitani kama magaidi wa siku hizi wanakasia raha sana. Hawakasii raha sana magaidi wa siku hizi. Angalau wako a bit flexible. Lakini ubaye yetu wa madelira tukisika shilingi 3. Tabu. Tabu. Mnaanza kujionesa sasa mahali ukiritimba yako imefika. And I will still repeat, Learn your partner before settling down. Personally siwezi kaa na mtu ambaye anafura. Mimi nacheka 24/7. Sasa ukisaa nifuria tutafanya aje? No way. We have to compliment each other. We have forgotten as women tumekuwa mapapa zetu. Tunakunywa kweli kweli kushinda mapapa zetu. Tuna shida, unakuja unapata mwanamke amekunywa, tunawacha msee kwa nyumba, tumeenda kukunywa na kukula dumburu. Gaidi yako tu hapo. Hiyo time yote umeacha gaidi hapo, unafikiri anafanya nini kwa simu yake? Hata yeye anaanza wa mrambe wa mnyonyes because he needs attention. Tunasemanga kila siku, oh, as the leaders we want attention. We love attention and affection. Even this boy child wanapenda attention. Kila saa mandoa zikiharibika tunawekeleanga gaidi. Na saa zingine hata sisi ndio tuko na makosa pia. Some of us madelila, ukikaa chini uchiite mkutano utajipata hata wewe makosa uko nayo ni kubwa. Something you should just sit down with your guide na mdiscuss something kidogo. Unajua kitu kidogo mkiwachilia ni kama kidonda tu, ukiwachilia kanapanuka tu, kanapanuka, kanapanuka, kanakuwa kitu kubwa. By the time you want to salvage, ilisaenda. Guide yako imesapata delira ingine huko, imempatia maneno, imempatia maneno, imempatia maneno. Maneno tamu, maneno ya ulimi, sijui mnasemanga nyama ya ulimi. Wewe uko hapo mdomo la kitu unasema yuko ambassador ukiwa Kencom. Tell me. Utapaki hapo ukishaga meno peke yako. Kasichana kadogo katakunyang'anya gaidi because you have decided to be a nuisance. Gaidi, why don't you give your delira affection, attention? Sisi ni watu tunapenda attention pia sana, na tunapenda kupembereswa. Vile unapemberesa hapo kwa mpango, pemberesa pipi yako same way. Usitende usitake kuharibu kwako, alafu unachenga huko pia. Hao maslahi queen wa nchi wale ni wa muda. Hizi za kuiba ni za muda, asikaangi. So guys, especially the leaders siku hizi tunasema niko na pesa, niko na nini, niko na nini. Hakuna, tusichanganye. We all need somebody. Guys, msichanganye ati yo women sijui nini itakaa single, mutanyonga mpaka lini? Kwani hamusikii mkono inaanza kukua nini, biceps inaanza kupanda side moja? For what? Because of why? Ukiweka mtu anaitwa Mwenyezi Mungu kwa ndoa yako, kwa relationship yako, for sure utasonga mbele vizuri sana kabisa. Utasonga mbele for sure. Lakini hii mambo tunafanya, hii ukiritimba tunafanya vitu vile tunataka, vile tunataka. Some don't compliment your, uwezi ambia hata guide yako unakaa vizuri. Uwezi ambia dada yako unakaa vizuri. Wanawake siku hizi hata kununulia bwanako boxer unataka kuweka billboard. Unataka kuweka billboard nilimnunulia boxer. Sasa alafu sasa ulimnunulia boxer. Sasa sisi inatusaidiaje? Tukuongezea pesa nyingine ya boxer ama tufanye aje? Are we supposed to add you some more money for boxers or what? Shetani anatembea kati yetu, tusipoweka Mungu mbele inakuwa shida. Kitu nasemanga ya kwa hata usinipende, kitu inaitwa communication is very important. Kwa magari naangalianga hivyo, kwa magari asubuhi kwa cham. Kwa cham kabisa. Naangalianga. Unapata mwanamke ako kwa gari mbele na bwana yake. Gaidi ako wapo anaendesha. Pipi yako. Ameweka, amefura kama mandasi ya pama. Asubuhi. Swali, hata si utastua watu kazini? Si utastua watu kazini? Hiyo mood uko nayo mbaya, unataka kupelekea kila mtu negative energy. Negative energy because of why? A smile a day. Just smile. It won't cost you nothing. Hii kununa inakuletea ma wrinkles, inakuletea makasiriko. Unaenda ukitukana kila mtu, unataka kuua kila mtu. Tafadhali, mambo yako ya nyumba yako wachukia kwa nyumba yako. Sasa unatoka nje kukutana na watu wengine, hawakukuwa mahali mlikuwa na guide yako mkipigana. Kwa hivyo hiyo mdomo rudisha factory settings, ipaki mali inakuanga. Usitonge, don't elongate it for us.
We also have mouth to elongate. Delila sijui tuliumbwa, yani sijui tulitoka wapi sisi. By the way. As much as mara mingi tunasemanga hao magaidi wamefanya, sisi madelila pia sisi si watu wazuri. Communication. Madelila wengi kazi ni kufura kwa nyumba saa yote saa yote. Communication. Very important. Vile tunataka attention, these guys also want attention. Patia bwana yako time. Sielewi vile uko kwa mali yetu ni Delila, unashinda kwa simu ukijekajeka, sijui una chat chat na nani uto tu boyfriend tu ofisi, wachukia huko saa 10 mahali mliwachukana. Ukifika nyumbani shughulikia husband. Usipomshughulikia somebody else atamshughulikia for sure. Hapo hata sitadanganya. Magaidi kama nimedanganya sema nimedanganya. Madelila sidanganyi, mimi ni mmoja wenu. Najua kabisa. Makasiriko tunakuanga nayo, tumepepa kilo, yani kila mahali kilo mingi tumeweka kwa soda kichwa, kila mahali tumeweka makasiriko. For what? Be happy. In this life we don't have to. In fact life size is so, so short. Kila mtu, watu wanaanguka pa pa pa, watu wanaanguka. Wewe uko hapa ni makasiriko. Swali, uone hata Mungu amekupatia advantage ya kukaa na hai, umwambie hata asanti. Umwambie asanti kwa kuniweka hai. Wewe uko hapo na makasiriko. Daily, Monday to Monday. Sasa mpwana na kuomba samkwale unapeana ni kama ni dawa. Ni kama ukipeana leo utakuwa nayo tena. Just because you know you are using it as a weapon. Unatumia kama weapon for because of why? Mungu alikupea pule mwana usumbue mtoto wako wenyewe na weapon, ukimpata na kadelila huko nje unafungua hiyo pakuli, unafungua pakuli kama ya chera, unafungua kufungua kweli kweli. Serves you right. Kama gaidi atasonga mbele because ya ukiritimba yako, serves you right. It serves you right. Just so you know. So can we cushion each other in relationship? Let us cushion each other. Compliment each other. Communication, wachana na rafu hiyo rafu yenyu. Kuna watu wengine hata wachai sema I love you. When was the last time you took your phone and told your partner I love you? When was the last time uliambia delila yako, baby I love you. Baby you look good. Baby unachua unakuwa mrembo. Umeona kiatu mzuri umemletea. Hati mimi siwezi nunulia mwanaume kiatu na ni wako. Siwezi nunulia na ni wako. Chaguo lako. Mkienda mahali unataka angalie akae nani smart. Kwanza if you have a gaidi who dresses kawaida, suddenly unaanza kuona gaidi yako inaanza kuwa smart. Mwanamke amuka. Amuka, amuka. Ukiona gaidi yako ilikuwa imevaa inapenda tukuvaa open na viatu zingine tu hivi hivi, t-shirt tu hivi, longi tu hivi. Alafu unaona ameanza kuvaa ma designer. Sile ameanza kuvaa zile latest trends. Just so you know, you have an assistant. Uko na assistant whether you like it or not. Na ni kwa sababu ya unyangumi yako, utumbiri ya kujifanya wewe pia uko na kichwa kumshinda. Madelila, tukue wabore, tukue wabore, tuone tukiona mabwana zetu wakituweka vizuri. Ule mimi sijasema gaidi ati amekosa pesa. Pesa anakuanga nayo kawaida, lakini amechange look. Amepata kama mtu kanamwambia baby 5. You are the one who is supposed to go and check your man's dressing. And yes, guide as well, unafaa kuambia mami nguo nimeona ni mzuri kwako. Sijui hii uchinga tulipata wapi ya kusema siwezi fanyia hivi, siwezi, na mnaishi nyumba moja, you are exchanging fruits. But huwezi mfanyia kitu. Huwezi mwekea chakula kwa meza. Because you did not take time to know each other. Look at our parents. Our parents too. Ile mapenzi walikuwa nayo wengi wao. For those who grew up with both parents. Nilikuwa naona mapenzi tu all round. All round mapenzi tu. They are friends, they talk, they talk, they... Lakini sisi chameni. Sisi imefika mahali mimi sikuwahi sikia mama yangu akisengenya papa yangu na watu. Sisi kasi ni tunakaa kikao, unaanza kusengenya bwana yako. Vile hawezi kasi, vile sijui anafanya nini, vile sijui. Na unaambia watu wasichana wenzako ambao baadaye wanakugeuka, wanakusurround, alafu wakisaa kusurround Wanakukulia kutoka nyuma backside. Unaanza kulia baadaye. Hii ya kusengenya mabwana tulitoa wapi jamani? Na sasa hata magaidi ndio mmekuwa worst. Gaidi umekaa kwa paa. Mwanaume mzima ako na Mungu alimpatia makagari zake na mchurpeng. Amekaa na sengenya pipi yake kwa wanaume wenzake. Baadaye mwanaume anageuka anaenda anapatia pipi yako samkwale. Utablame nani kama si yourself? Let us know each other. Let us run each other before we settle down. Tujue huyu ametoka familia na kaache. Tujue huyu ametoka mchi gani. Tujue huyu nini. Run, be patient, run your person so that muendelee kukaa maisha marefu pamoja. Instead of kukimbilia, unakimbilia unakuwa na kierere kama ile soti ya kwanza. Unakuwa na kierere, unajua soti ya kwanza inakuanga na kierere sana. Sasa hapo ndo umeingiza kierere. And this is a lifetime commitment. Communication number 1. Heshima, respect number 2. Wachana na rafi itakuja. Kama unajua wewe ni gaidi ama delira unakaanga hapa hata uchai ambia hata mtu yako I love you. Unataka nani amwambie? Na siku hizi utu tusichana tu siku hizi ni wakora. Hizi my love you wanatupa kutupa. Darling, sweetheart, baby, wewe hujawahi ita mzee yako hata sweetie, hata baby. Ukimuita baby hiyo siku atakuhamisha kwa nyumba because anashindwa umetoka wapi na hii maneno. Nani ameenda kukufundisha kuniita baby? Because hujawahi muita baby. Hujawahi muita sweetie. Ni kama ulimi yako ukimuita itakatika. Wale wanaendelea kuniuliza Nyaboke iko jai hapo, niwekee jai hapo kwa hiyo nini, asante sana. Naona sinaingia kuingia. Meanwhile, kuna kitu nimeweka kwa page yangu hapo. Tarehe 3 April tutakuwa Kisii. Kisii pale kuna paybill, tutakuwa Nyaboke atakuwa kwa so nitafanya play, tunafanya alongside my Bibo wako hapo 1 2 3. Tutakuwa tarehe 3 hapo. Tarehe 3 tuko hapo Kisii pale Cultural Hall tukifanya play. Sasa hiyo wakati ya Easter, wale ambao tunaenda Kisii tafadhali nunueni ticket sasa. Mnunue ticket na mapema kabisa. Tutakuwa na Kasiri Runya, tutakuwa na Okiondo the actor, tutakuwa na Antivirus, tutakuwa na Usoro, tutakuwa na wote wote. So you better buy your tickets right now. So that tutapatana huko tarehe 3 April Kisii. Nimeweka hiyo poster hapo kwa page yangu. Na pia mkimbie pale YouTube, musubscribe to Nyaboke's channel, muwoji, mfanye ile kitu watu wanafanyanga kwa YouTube channel. Watu wanafanyanga aje? Hiyo ndio watu wanafanyanga. Hata kwa guys, msisahau tarehe 3 April tafadhali mnunue ticket na ununue ticket, mnunue saa hizi tumalize tukue sold out. Nataka by Sunday hivi sina ticket ya kuuza. And as I finish punchline yangu nasema run your person. Mtu ambaye mnaenda ku exchange fluids. Pule pule mnaenda mpaka mnapata watoto. Run your person. Ukisa run your person, then you will be fine. You will be okay. Thank you very much for listening to me, Nyaboke. Thank you very much. Na muendelee kusikiza hivi vitu nasema, naweza kuwa mnacheka tu hapa lakini I am making a lot of sense. Kwa wale hamuoni sense, shida zenyu. Mtaona sense ile siku itakuwapata. Sawa sawa. Sawa magaidi na madelila, thank you very much. Have a good night. Watu yangu ya diaspora, have a good afternoon. Have a good afternoon. Na watu yangu ya Dubai wale ya token, na kuombea sana mpate chance ya kufanya kitu inaitwa, mpate chance ya kupewa ticket mkuje mu empty tanks zenyu. So guys, communicate with your person. It's very important. Communicate, respect, compliment each other. Hii maneno ya kukunja kunja sura kwa nyumba ni kama umeumwa na nyuki. Tuwachuke tafadhali. Hii mapenzi leo tafadhali, make sure umeambia guide yako I love you. Make sure umeambia delila yako I love you. It does not cost you a shilling, even 5 cents to tell your person I love you. Wale wanawake ambao kazi yenu ni kufunga miguu, sasa mko kwa marriage, leo endeni mfungue free gear. Samukwale katambe katambe kaende kaende tafadhali. Mpaka salama, Mungu awabariki. Third wave is real, corona is real. Tafadhali be very careful. Thank you guys. Nawapenda nyinyi wote. I love you. I love all of you. Sawa sawa. Have a good night. Good night.
Yemechate. Mobwate, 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 shori. Tosi, tosikane, tosi, tosikane, tosi, tosikane, aye tata koranje, tosikane.
Mama Kesira, Mama Kesira nakuona pale umepata diso ya bure.
Ntegete nkirete ngopimete nsegete indemete nkanyete